Mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia Januari 10 mwaka 2024 wilayani Same mkoani Kilimanjaro zimepelekea vifo vya watu wawili akiwemo mwanafunzi wa darasa la sita wa shule ya Lugulu Ramadhani Ayubu Mduma mwenye umri wa miaka 12 baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kuangukiwa na gema. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akieleza kuwa mbali na mwanafunzi huyo mtu mwingine aliyefariki ni kijana mmoja. Na nukuu, tupo njiani kuelekea huko kwa sasa na taarifa zilizotolewa, mwisho wa nukuu. Wakati huo huo, huko Morogoro, watu wawili wa familia moja wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji katika kata ya Bingwa manispaa ya Morogoro. Wakizungumza tukio hilo, baadhi ya wakazi wa kata hiyo wamesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 8 usiku baada ya mvua kubwa kunyesha kuanzia majira ya saa 7 usiku kuamkia leo, hali iliyopelekea mto Mgolole kuacha njia baada ya kujaa maji. Imeelezwa kuwa familia hiyo imefikwa na maafa hayo baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuingiwa na maji wakati wakijaribu kujiokoa kusombwa na maji hayo. Mpaka sasa tayari miili imepatikana akiwemo mtoto na bibi, huku zoezi la kutafuta mwili wa mama wa mtoto zikiendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na wananchi. Rema Alifa, Uhondo TV.